MwAnA kWeTu yu wilayani Korogwe mkoani Tanga katika mafunzo ya shule bora. Mada kadhaa zinaendelea katika mafunzo haya ya siku 5, hii ikiwa ni siku ya tatu mafunzoni. Siku hii ilianza kwa ndugu David Anzi, huyu Mwingereza alikuja na swali kwa wana mafunzo wote akiwamo MwAnA kWeTu kwa swali lifuatalo. Swali ubaoni lilitaka kila mwanamafunzo kumchagua mtu mmoja ambaye hajazungumza naye tangu kuanza mafunzo haya ya siku Julai 7, 2025. Kwa hakika swali hilo lilikuwa gumu mno kwa MwAnA kWeTu, maana katika kundi lote la wana mafunzo hakuwepo hata mtu mmoja ambaye hakuweza kuzungumza naye. MwAnA kWeTu akiwa njia panda kujibu swali la mtoa mada, aliamua kumchagua dada mmoja ambaye kwa hakika alikuwa hamfahamu jina lake. Lakini baadaye alipomshika mkono na kumshika bega alibaini kuwa anaitwa Jessica Slaa. Nilimvuta kando binti huyu na kumuuliza yeye ni nani na anafanya kazi gani. Jessica alijibu kuwa yeye ni mwanasheria. MwAnA kWeTu akiwa na binti huyu, kazi ilikuwa ngumu kuweza kupata cha kujibu kutoka katika swali la mwezeshaji, huku Jessica akisema kuwa lazima uwe na jibu la kujibu kwa mwezeshaji, vinginevyo utafeli mafunzo. Kweli MwAnA kWeTu siku hii kweli anakosa la kujibu mafunzoni. Muda wa zoezi hili ambalo lilitolewa na mwezeshaji David Anzi ulikwisha, hivyo kila mwana mafunzo alipata nafasi ya kueleza kile alichojifunza kwa mtu mmoja mmoja ambaye hajaongea naye tangu afike mafunzoni. MwAnA kWeTu anatokea mkoa Mara, kilomita tele mpaka kufika hapa Korogwe mkoani Tanga.
Sitting by the door one morning, looking at the children going.
Lo salale! Akilini mwa Jessica Silaa anajua kuwa MwanaKwetu ameshafeli mafunzo. Wana mafunzo walipewa nafasi ya kila mmoja kueleza yake, na pia ikafika zamu ya MwanaKwetu anaeleza nini mbele ya mkufunzi huyu kutoka Uingereza. Jessica yukando akijua kuwa MwanaKwetu ni miongoni mwa waliofeli mafunzo haya. MwanaKwetu alichukua ulingo na kueleza haya: mimi nilimchagua Jessica Silaa, yeye ni mwanasheria. Hivi sasa anaishi huko mkoani Dodoma. Yeye ni miongoni mwa watu wa mada mafunzoni. Kwa hakika nimejifunza mengi kwa binti huyu wa Kitanzania nikiwa naye wakati wa zoezi hili. Leo nilijiuliza maswali kadhaa akilini mwangu ambayo niliyajibu swali hayo huku nikiongea naye kwa dakika 5 za zoezi hili. Miongoni mwa maswali hayo niliyomuuliza swali, je, Jessica akihamishiwa mkoa wa Mara, je, ataweza kuishi? Nilijipa majibu kuwa hilo kwake litakuwa gumu. Nilijiuliza swali lingine, je, Jessica akija nyumbani kwetu Mbagala ataweza kukamua maziwa ya ng'ombe kwa akina MwanaKwetu? Mazungumzo yangu nilibaini kuwa jibu lake Jessica, japokuwa pengine anatokea jamii ya wafugaji, yeye ni msomi, kuamka kila asubuhi kukamua maziwa ya ng'ombe ya akina MwanaKwetu itakuwa ngumu. Swali langu la mwisho lilikuwa, je, Jessica kama akiwa katika mji wake, yeye kama mwanasheria, je, kama kikatokea kutokuelewana, suluhu yake itakuwa ni mahakama? MwanaKwetu nilipata jibu kuwa ndiyo, maana Jessica ni mwanasheria.
Yes, I pray that you do love me too. I said you're all that I'm thinking of. Baby. Said I promise to never fall in love with a stranger. You're all I'm thinking of. I praise the Lord above for sending me love. I cherish every hug. I really love you so much. Baby, baby, I pray for someone like you. And I thank God that I finally found you. All my life, I pray for someone like you. And I hope that you feel the same way too. Yes, I pray that you do love me. You're all that I ever know. When you smile on my face, all I see is a glow. You turn my life around. You pick me up when I was down. You're all that I ever know. When you smile, my face glow. You pick me up when I was down. And you're all that I ever know. When you smile, my face glow. You pick me up when I was down. And I hope that you feel the same way too. Yes, I pray that you do love me too. All my life, I pray for someone like you. And I thank God that I finally found you. All my life, I pray for someone like you. Yes, I pray that you do love me too. All my life, I pray for someone like you. And I thank God that
MwanaKwetu alimaliza kuwasilisha alichojifunza kutoka kwa binti Jessica Silaa na kueleza hayo mafunzoni, na baadaye MwanaKwetu kuamua kuyaweka haya yote aliyoyasema mafunzoni katika makala haya siku ya leo.
Kwetu anasema nini? Kumbuka tu msikilizaji wangu, nilijaribu tu kueleza namna nilivyoshiriki mafunzo haya ya shule bora, namna nilivyojifunza kutoka kwa Jessica Slaa ambaye Mwanakwetu alimchagua siku ya leo, japokuwa alikuwa tayari ameshazungumza naye kabla. Mwanakwetu ana hakika Jessica Slaa yeye miongoni mwa wakufunzi wanaotoa mada katika mafunzo haya. Makala haya ni sehemu ya mafunzo ya siku ya leo hapa Korogwe mkoani Tanga. Na inawezekana Jessica Slaa akaweza kuishi mkoani Mara, inawezekana Jessica Slaa akaweza kukamua maziwa ya ng'ombe kwa kina Mwanakwetu, na inawezekana Jessica Slaa akawa mama mzuri hata kama kukatokea changamoto nyumbani kwake, akawa mama mwenye suluhu kubwa katika mji wake. Na inawezekana Jessica Slaa akaweza kufanya kazi vizuri mkoani Mara kama alivyo Mwanakwetu hivi sasa. Na inawezekana Jessica Slaa akaweza kukamua maziwa ya ng'ombe nyumbani kila siku inayokwenda kwa Mungu. Mwanakwetu upo?
Baby, I know the story. I've seen the picture. It's written all over your face. Tell me,
Kumbuka tu Mwanakwetu, nilivutiwa na huyu binti anayeitwa Jessica Slaa. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
I should have seen it coming. I should have read the signs. Anyway, I guess it's over. Can't believe that I'm a fool again. I thought this love would never end. How was I to know? You never told me. Can't believe that I'm a fool again. And I thought you were my friend. How was I to know? You never told me. Baby, you should have called me when you were lonely, when you needed me to be there. Sadly, you never gave me too many chances to show you how much I care. Ooh, should have seen it coming. I should have read the signs. Anyway, I guess it's over. Can't believe that I'm a fool again. I thought this love would never end. How was I to know? You never told me. Can't believe that I'm a fool again. And I thought you were my friend. How was I to know? You never told me about the pain and the tears. Ooh, if I could, I would turn back the time. Ooh, yeah. I should have seen it coming. I should have read the signs. Anyway, I guess it's over.